Nieleze maana ya methali, sio?
Uh-huh. Yes.
Fuata nyuki ule asali, maana yake, maana ya juu, maana ya ndani.
Uh-huh. Yes. Aha. Maana ya juu ni kwamba fuata nyuki ule asali. Nyuki ni kiumbe ambacho kinatengeneza asali, sio? Kwa hivyo unapofuata nyuki ina maana ya kwamba utaenda kwa mzinga wa asali. Inaitwa bee what?
Behave.
Beehive. Hiyo ni maana ya juu. Unaelewa?
Ehe.
Lakini ukifuata inzi
Endelea mwalimu. Ehe.
sasa fuata nyuki ule asali kwa sababu hiyo inatengeneza asali.
Asali ukifuata hizi maana ya ndani.
Waelewa? Alafu maana ya ndani, ndiposa mtu afanikiwe maishani, wafaa kujituma. Kuna hali ngumu ndio utapitia, lakini itabidi ujitume na ujikaze sana, kwa sababu baada ya hiyo safari utakuwa na utavuna, utapata mazuri, utapata matunda mazuri yaliyoiva, unaelewa?
Mhm. Mhm.
So lazima kila kitu lazima ujitahidi, kwa sababu unajua nyuki ni ikikuma hapa my friend utafura, waelewa?
Mhm. Mhm.
Utafura, lakini inabidi uvumilie nayo, kwa sababu nini?
Mhm.
Kuna unaenda kupata mazuri.
Mhm.
Asali ni tamu, nakwambia.
Au sio? Haya, umefanya hata si kujaribu, umefanya vizuri.
Nimejaribu.
Hongera, maua yako hayo.
Asante.